Warumi sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 anasema, hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maneno haya anayasema Paulo. Nini haya machache tu, lakini ukisoma kuanzia sura ya kwanza kwenye kitabu cha Warumi, Paulo ana maneno ambayo mazito sana ambayo anayoyazungumza, anayasema kuhusiana na watu kulingana na jinsi ambavyo waliomjua Mungu alafu wakageuka wakafanya vitu ambavyo havistahili. Alafu akafika mahali akasema kwamba kwa ajili hiyo Mungu aliwaacha watu hao kwa sababu ya tamaa zao, tamaa za mioyo yao, wazifuate uchafu na hata wakavunjiana heshima katika miili yao. Kuna mambo mengi aliyaelezea hapo katika ile sura ya kwanza mpaka mwisho wake alikuwa anaelezea namna gani ambavyo watu ambavyo wanavyomjua Mungu alafu wanaweza wakakiuka ama wakageuka na kufanya yale yaliyo mabaya tena kuliko hata wale wasioamini. Na ukija katika hii sura ya pili sasa, anayosema hapa mstari wa 13 anasema kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu. Kwa maana kwamba kusikia ni jambo moja, kusikia ni jambo moja, kupokea ni jambo la pili, kukubali ni jambo la tatu, na kutendea kazi ni jambo la nne. Vyote hivyo vinatembea katika awamu na kila kimoja kina kazi yake na kinamtegemea mwenzake. Kwamba huwezi kutoka kwenye kusikia ukaingia kwenye kutendea kazi, ukaruka kwenye kupokea na ukaruka kwenye kukubali. Yaani ina maana kwamba mtiririko huo unatembea ili kuweza kutengeneza ile system ya mtu ndani yake ili aweze kufika katika ile hatua ya kutenda. Kwa maana hatua ya kutenda, na tumeshajifunza sana hilo, na nakumbuka kuna wakati nilisema, sikumbuki nilikuwa nafundisha nini, lakini nikasema kwamba mtu unaweza ukafika mahali ukawa mtendaji, lakini ni juzi nafikiri ni tulikuwa tunajifunza hili somo lililopita, tukawa tunaangalia vile vitu vitano katika kutunza na vile vitu saba katika kuilima nchi, kuinvest, kuwekeza. Tukasema kwamba kuna uaminifu ni mojawapo, yani nidhamu. Mtu anatakiwa uwe na nidhamu. Sasa inapofika kwenye ile hatua ya kusikia, mtu yoyote anaweza akasikia. Unaweza ukasikia hata sauti watu wanapiga makelele, ukasikia ndege wanaimba, ukasikia watu wanazungumza, ukasikia watu wanatukana, ukasikia kila kitu. Lakini inahitaji kitu cha ziada ndani yangu mimi ili kuweza kuingia kwenye ile hatua ya pili ya kupokea kile kitu nikakiingiza ndani. Kwa maana kwamba siwezi kusikia watu wanatukana alafu mimi nikapokea nikaingiza ndani, kwa sababu ile sio sehemu yangu. Kwa hiyo iliyo sehemu yangu mimi ndio nitahitaji sasa uziada ndani yangu, hatua ambayo itanifikisha mimi kuweza kukipokea kile na kukiweka ndani yangu, kwa maana kusema kwamba hiki ni cha kwangu, na kama ni cha kwangu natakiwa nikipokee, nikihifadhi ndani yangu. Na nikisha kichukua nikakihifadhi, kinahitaji tena hatua nyingine ya kunitengenezea mazingira ya kukubaliana na hicho kitu, nikakikubali, kwa sababu siwezi kufika kwenye hatua ya kutendea kazi kama sijakubali, kwa sababu naweza nikasikia na nikapokea na nikakataa, na nikikataa ina maana sitafika kwenye hatua ya kutendea kazi. Kwa hiyo Paulo anaposema hapa katika mstari huu wa 13, anaposema katika mstari wa 13 kwamba sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu. Hapana, kwamba haki yetu mbele za Mungu, kwa maana haki yetu iliyo ndani ya Kristo Yesu tunaipata katika ile hatua ya mwisho, sawa sawa na Yakobo alivyosema katika sura ya kwanza mstari wa 22 ya kwamba tusiwe wasikiaji wa neno bali tuwe watendaji. Sasa kuingia kwenye hatua ya utendaji, kuna zile hatua ambazo inabidi nizipite ili nikishapita nikafika kwenye ile hatua sasa ya kutendea kazi, Ndipo pale sasa haki yake Mungu ndio naiona, nitaiona ikitenda kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Paulo hapo akiweka msisitizo katika maelezo yake haya. Na haya yote alikuwa anaeleza, ametoka nayo kwenye sura ya kwanza. Sasa kwa sababu nasema kwa kifupi ili tuweze kuingia kwenye maombi, ndio sitaki kuzungumza haya yote huku nyuma. Yatatufanya tukae hata lisaa lizima tukijifunza hapa. Lakini alichokuwa anamaanisha hapa ni kwamba hawa watu walikuwa akisema nao ama akisema habari zao ni watu ambao walimjua Mungu. Walimjua Mungu. Na Mungu alijidhihirisha kwao. Na pamoja na kwamba Mungu alijidhihirisha kwao, lakini hawakuweza kwenda na Mungu, kwa maana ya kwamba hawakufika kwenye hatua ya kutendea kazi yale mapenzi ya Mungu walioyajua, bali waligeuka wakafanya ya kwao wanaoyajua. Na mwisho wakafanya mpaka dhambi ambazo hazistahili, ambazo hata kwa watu wa dunia ama watu ambao hawajaokoka pia wengine wamestaarabika hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo dhambi mbaya zilionekana katikati ama kwa watu hao. Na ndio maana nasema sio kwa sababu wewe umeijua sheria, umeisikia, eti ukaijua, ndio ukaipokea, unaipokea ile haki mbele za Mungu. Hapana, hapana. Anasema bali ni wale watendao sheria ndio watakaohesabiwa haki. Kwa hiyo tunafika katika kile kipengele cha hatua ile ya mwisho ya kuingia kwenye utendaji. Sasa mimi kama mwana wa Mungu lazima nitambue kabisa kwamba nina hizo hatua nne za kuzipitia na zinanihitaji mimi, hazimhitaji Mungu kuzitendea kazi. Hiyo ni sehemu yangu mimi. Kumbuka tulikuwa tunajifunza juzi tukasema kwamba kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya mwanadamu, ambayo tukaangalia Adamu alipewa kuwekeza nini, mwanadamu alipewa kuwekeza nini. Na hapa tunaona kabisa kwamba hii ni sehemu mojawapo ambayo inanihusu mimi kama mwana wa Mungu, ambaye bila kuhesabu gharama, bila kujali gharama, bila kuangalia kitu chochote, napashwa ama natakiwa kuhakikisha kwamba nasimama katika haya, ili sasa ndipo niweze kuipata ile haki iweze kuachiliwa kwangu na kutenda kazi. Kwa maana yake ni kwamba ile haki ya Mungu inapoachiliwa sasa na kuonekana hai katika maisha yangu ama kwangu mimi, ina maana sasa mimi sasa nakuwa nimeondoka katika sheria. Anasema mstari wa 14 ya kwamba kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Kwa maana kwamba wanafanyika kuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe kwa sababu ya yale wanayoyafanya. Kwa hiyo yale wanayoyafanya yanasimama kama sheria kuwahukumu wao, kwa sababu sheria, tukizungumza habari ya sheria tunazungumza ya kwamba sheria inasimama kwa sababu kuna mtu anatakiwa neema yako Mungu initosha kutoa hili neno. Kuna mtu anatakiwa awe juu ya sheria hii. Kwa hiyo sheria imewekwa pale kwa sababu yeyote atakaye kwenda kinyume, kwa maana kwamba atakaye kwenda kinyume na agizo lililowekwa, sheria inakuwa juu yake. Yaani yeye anakuwa chini, sasa sheria inamtawala, inakuwa juu yake. Kwa hiyo sheria inapomtawala mtu huyu pale juu yake, anaikosa haki. Anaikosa haki. Kwa maana yake ni kwamba sheria inapomtawala mtu juu, yani inapokuwa juu ya mtu, ndipo mtu huyu anaonekana kuwa mtu mwenye hatia. Lakini mimi ninapokuwa juu ya sheria ndipo ninapoonekana mtu nisiye na hatia. Kwa hiyo mtu asiye na hatia ndiye mtu aliyeipokea haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naeleweka hapa. Kwa hiyo haki yangu ya kuishi nje kama Mtanzania niliye huru ni kwa sababu sina hatia ya kisheria, kwamba sijakosea, sina kosa la kunipeleka gerezani. Na okay, kwa kibinadamu kuna watu ambao wako gerezani ambao pia hawajakosa, lakini wamejikuta wako kwenye hatia pasipo hatia. Lakini nazungumzia ile hatia ambayo tunaizungumza kibiblia, nikiitolea mfano ya kwamba mimi kuwa jela, nikiingia jela ina maana kwamba nimekuwa na hatia, na kuwa na hatia maana yake nimeikosa haki. Kwa hiyo kuikosa haki niko kikorokoroni. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba katika maisha yetu ya kiroho tunapojikuta tuna hatia mbele za Mungu, tuna bila kutaka, nitake nisitake, nijue nisijue, vyovyote vile nitakavyoweza kufikiri kwamba naelewa ama sielewi, ni kwamba naelewa ama sielewi, nataka ama sitaki, najua ama sijui, na kuwa niko ndani ya jela ya adui.
Maanake ni kwamba ile hatia ndio inaompa adui nguvu na mamlaka na haki ya kuwa juu yangu, kwa sababu haki yangu ndani ya Kristo haitendi kazi kwangu. Na kwa sababu haitendi kazi kwangu, kwa hiyo sasa mamlaka ya aliyenifungia jela ndio inayotenda kazi, na mamlaka hiyo sasa itatenda kazi kwangu kulingana na matakwa yake, jinsi atakavyotaka. Ndio maana wafungwa kule watapelekwa kulima bila ridhaa yao, watapigwa, watafanyishwa kile wanachotakiwa kufanyishwa bila ridhaa yao, kwa sababu sio kwamba wao ndio wanataka wawe vile, ni kwa sababu kwamba wako kwenye kifungo, na kile kifungo kinawafunga kwa sababu wako chini ya sheria. Sheria ndio iko juu yao sasa, na kwa sheria sasa ambayo iko juu yao ndio inaowaingiza wao katika hali hiyo ambayo walio nayo. Anasema mstari wa 15, niende nimalizie. Mstari wa 15 anasema hivi: hao waionyesha kazi ya torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Kwa maana hiyo ni kwamba sasa hawa wanaonyesha kazi ya torati iliyoandikwa katika mioyo yao, na kazi hiyo ya torati sasa inaonyeshwa katika mioyo yao, dhamiri zao zikiwa zinawashuhudia katika hayo wanayoyafanya. Na ni yapi wanayoyafanya? Ni mawili: aidha wakiwa wamekwenda kinyume na torati, basi dhamiri yao hiyo katika mawazo yao yanawashuhudia yakiwashtaki, na kama wamekaa katika torati, dhamiri yao hiyo inawashuhudia katika kuwatetea. Kwa hiyo mtu huyo anajikuta anakuwa hana hatia. Anasema mstari wa 16, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Paulo anasema kwamba Mungu atahukumu siri, mambo yale ambayo yaliyojificha ndani, ambayo yanaweza mtu akawa kwa nje anaonekana hivi, lakini ndani kuna siri ambayo imejificha. Paulo anasema kuna siku Mungu atakuja kuhukumu haya. Maanake ni kitu gani? Maanake ni kwamba ili basi haki ya Kristo iweze kutenda kazi ndani yangu, kunatakiwa kuwe na uwazi ambao unanyooka kuanzia kwenye kibao cha moyo wangu mpaka dhamira yangu mpaka nje yangu, kwamba kusiwepo na hitilafu wala pingamizi kati ya sehemu hizi, nafsi, mwili na roho. Kwa maanake ni kwamba kuwepo na unyoofu, ili itakapofika hiyo siku, basi Mungu anayehukumu katika haki atahukumu katika haki hata yale yaliyokuwa yamejificha ndani. Na mimi sasa kama mwana wa Mungu natakiwa kusimamaje? Mimi kama mwana wa Mungu natakiwa sasa nisimame katika sheria ya Mungu, kwa maana kwamba mimi niwe juu ya sheria. Kwa hiyo nikisimama katika sheria yake, nitaikanyaga ile sheria, itakuwa chini yangu. Kwa maana nitatembea juu ya sheria na sheria itakosa nguvu ya kunishika wala ya kunishtaki ama kunihukumu. Lakini nitakaposhindwa kufanya hayo, nikakutwa kwamba nina hatia, basi nitajikuta kwamba sheria inakaa juu yangu, na ikikaa juu yangu nitakuwa na hatia mbele za Mungu. Haitajalisha mbele za wanadamu wote duniani itaonekana kwamba niko sawa. Ndio maana Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anasema, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Mungu, uwe mtendakazi usikuwa na sababu ya kutahayari, na uwe na uhalali wa kulibeba neno la Kristo. Kwa hiyo uhalali wangu na kutokutahayari kwangu lazima kuwe kumeonekana mbele za Mungu kupitia haki yake ambayo itakuwa inaonekana kwangu ama inatenda kazi kwangu, kwa sababu nimesimama juu ya sheria, kwamba sina hatia katika sheria ile ambayo imewekwa kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu tuna neema, tunaishi katika kipindi cha neema. Lakini kipindi cha neema, Paulo aliwaambia Warumi hawa, akawaambia kwamba sura ya 5 na ya 6, akawaambia nyinyi, je, ni kwa sababu neema imezidi sana sasa basi tutende dhambi? Kwa sababu hawa walisahau, wakaanza kuishi vibaya na mwisho wakakutwa wana hatia katika maisha yao. Ndio Paulo akawa anasisitizia akisema kwamba hapana, neema haina maana sisi maisha yetu tuende kiholela. Hapana, hapana. Neema yatukataza kufanya mabaya. Neema ipo kwa ajili ya kutuwezesha sisi kusimama juu ya sheria. Sheria ambayo taifa la Israeli pia walishindwa kusimama. Kwa sababu kumbuka, taifa la Israeli walipewa zile amri 10 tu, lakini zilikuja kuzaa sheria 600 na kitu. Kwa nini? Kwa sababu Walishindwa. Kwa hiyo sisi tumepewa neema ili tuweze kuweza. Kwa hiyo neema ndiyo inayotuwezesha sisi. Neema haituingizi sisi kwenye hatia, ama haiko kwa ajili ya kutuingiza kwenye hatia kwa maana kwamba tuishi jinsi ambavyo tunavyofikiri ama tunavyotaka. Hapana, neema ipo kwa ajili ya kutuwezesha sisi kusimama juu ya sheria, kwamba kwa neema yake Kristo Yesu inanipa mimi haki. Neema yake Kristo Yesu inanipa mimi kusimama juu ya sheria, ili nitembee juu ya sheria ndio niweze kupenya na kuingia kwenye mlango wa mbinguni. Kwa hiyo bila kutambua hilo, naweza nikafikiri kwamba ninatembea sawa, lakini nikajikuta kwamba sheria ya Mungu inanihukumu ama imesimama juu yangu, na inaposimama juu yangu neema hukoma, inashindwa kufanya kazi. Hata kama neema ipo, lakini ipo inatenda kazi kwa wale ambao haki ya Kristo Yesu inatenda kazi kwao. Kwa hiyo ile neema inaonekana kwao katika ule uhuru ambao wanaishi nao na sio katika hatia. Kwa sababu ili mradi nimeshaingia katika hatia, neema inakosa nguvu ya kuweza kunitetea mimi katika hatia. Kwa hiyo kitakachoniwezesha mimi kuvuka katika hatia hili ni matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutengeneza na kuweza kuacha. Kama ninavyosemaga siku zote ya kwamba kutengeneza manake ni kutubu na kuacha. Sio kutubu na kuendelea, ni kutubu na kuacha. Kwa sababu kutubu na kuendelea ni mzaha mbele za Mungu. Lakini neema ya Mungu itutoshe kwa hili neno ambalo Bwana amesema nasi leo kwa kifupi hivi, ya kwamba tuitafute ile haki ya Kristo Yesu katika maisha yetu, ili basi tuweze kutembea juu ya sheria ambayo iliyowekwa, kama jinsi ambavyo tuko huru katika maisha yetu ya kawaida. Twatembea juu ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini twatembea juu yake? Kwa sababu tuko huru nje. Wale walio kifungoni kule jela ni wale ambao tayari sheria iko juu yao, kwa hiyo ndio imewahukumu na ndio maana wako kifungoni. Kwa hiyo tumsihi Mungu kwamba neema yake itoshe kwetu, ili katika maisha yetu ya wokovu tutembee juu ya sheria, kwa sababu sheria iko nje ya mamlaka ya kanisa leo, kwa sababu neema ndiyo imesimama kwa ajili yetu sisi. Kwa maana neema ndio inayotuwezesha sisi kusimama ama kutembea juu ya sheria. Sasa tuitumie ile neema vizuri. Kwa hiyo tumwambie tu Mungu kwamba tupe neema ya kutembea juu ya sheria, ili kutembea juu ya sheria itupe nafasi nzuri ya kupenya na kuweza kuingia katika lile lango. Inipe nafasi nzuri ya kuweza kuishi maisha yaliyojaa amani yako Kristo Yesu. Inipe nafasi ya kuweza kuishi maisha ambayo yamebeba hata utukufu wako na utakatifu wako. Inipe nafasi ya kuweza kuishi maisha ambayo yanabeba ushuhuda katika maisha yangu. Inipe nafasi ya kuishi katika maisha yasiyobeba laumu katika maisha yangu. Kwa hiyo maisha yangu yawe mbele zako Mungu yamekubalika. Kama hiyo Timotheo wa pili sura ya 2 huo mstari wa 15 ambaye tuliosoma. Mbele za Mungu yawe yamekubalika, kwa sababu katika hayo basi tutakuwa haki yake Kristo inatenda kazi ndani yetu. Hiyo haki yetu ipatikanayo ndani ya Kristo Yesu itakuwa na udhihirisho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Haleluya. Kwa maneno haya machache ambayo Bwana ameweza ama Roho wa Mungu ameweza kusema nasi, nafikiri ndio ombi la kwanza tutakaloomba nalo. Nafikiri tuna haja ya kwenda mbele za Mungu na kumsihi Mungu tuondoke kwenye sheria. Kukaa ndani ya sheria ni pale mahali jitihada zangu zinatumika kwa ajili ya kutaka kuachana na vitu fulani. Lakini sasa tumwambie Bwana kwamba anitoe hapo kwenye sheria, aniingize kwenye neema yake. Ni kweli tumeokolewa kwa neema, ni neema imetuokoa, lakini maisha yetu tunayoyaishi wakati mwingine yanakuwa yako nje ya neema. Lakini sasa tumwambie Bwana airuhusu neema yake ionekane, itende kazi na iweze kujaa kwa wingi kwetu, ili iweze kutusaidia na kuweza kutuwezesha sisi kutembea juu ya sheria. Kwamba inapotuwezesha kutembea juu ya sheria, kwamba neema kazi yake inafisha miili yetu. Hiyo nafikiri nikitumia lugha hiyo ndio nitaeleweka. Inafisha miili yetu. Kwa hiyo kuna vitu vile ambavyo vinavyonisumbua mimi vitakuwa vinadhibitiwa na ile neema, ili niweze kutembea katika neema hiyo na kutembea juu ya ile sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo, nitakuwa kila siku ni naanguka Nasimama, naanguka, nasimama, kwa sababu neema imekosa nguvu ya kudhibiti. Na imekosa nguvu ya kudhibiti kwa sababu sheria iko juu yangu, kwa sababu neema haijafisha mwili wangu. Kwa hiyo tuiruhusu neema jioni ya leo iweze kufisha miili yetu, nafsi zetu ziweze kuhuishwa, na zikihuishwa basi ili tuweze uione ile breakthrough, uone ule uwazi ulio wa uhalisia wa upenyo katika ulimwengu wako wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nikisema hivyo nina maana hii, usiwe na kutafuta sana kutafuta uwepo wa Mungu, usiwe na kutafuta sana kutafuta upenyo wa Mungu, bali ile neema ambayo ndio kazi yake iwepo wakati ambapo uwepo unahitajika, upenyo unahitajika kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo neema inafanya kazi ya kuweza kukuingiza katika lile ambalo linalohitajika wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Haleluya Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Haleluya Mwokozi. Haleluya. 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 Haleluya Mwokozi. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya Mwokozi. Bwana Mungu unayeishi na kudumu milele, umesema nasi katika hii Warumi sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 16, na umesema sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele zako Mungu, bali ni wale ambao haki yako imesimama kwao. Tumehesabiwa haki na wewe Bwana, nawe humhesabia mtu haki wakati ambapo mtu huyo amevuka ile mipaka ya sheria, kwamba neema yako inakuwa imetosha katika maisha ya mtu huyu, neema yako inakuwa imetosha kwa katika kudhibiti maisha ya mtu huyu. Tazama mfalme wa amani katika maisha yetu siku hadi siku. Sisi kama wanadamu tumeishi katika kupungukiwa. Tunalikiri hilo kwa sababu ya udhaifu ulioko ndani yetu, na wakati mwingine ni kwa sababu ya kutokujua Bwana, wakati mwingine kwa sababu ya ujinga. Lakini Bwana, kwa sababu leo umesema nasi Bwana, tunajiachilia mikononi mwako mfalme wa amani. Tunaomba Bwana, sio katika sheria yako, sio katika jitihada za kujitahidi katika sheria, kutokufanya, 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 kutokusema, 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 bali katika ile haki yako ambayo Kristo Yesu ulitupatia pale msalabani. Tusaidie watoto wako tuweze kukaa katika haki yako hiyo, ili katika haki yako hiyo ituwezeshe sisi kuiona neema yako ikitosha katika maisha yetu, kuiona neema yako ikituvusha mipaka ya kutembea, tuishi juu ya sheria, maisha yetu yakaonekane mbele zako yakiwa yamedhibitiwa, maisha yetu yakaonekane mbele zako yakiwa Bwana yanakupendeza, nafsi zetu zikaweza kuhuishwa, nafsi zetu zikaweza kuhuishwa, miili yetu Bwana ikapata kutengenezeka, neema yako Baba ikatoshe na kuweza kutusimamisha katika maisha haya ambayo Bwana katika nyakati hizi zinazoonekana kwamba zimejaa udhalimu wa kila sampuli. Bwana Yesu, bado unaweza kusimama na kututetea, bado unaweza kusimama na haki yako ikatenda kazi. Roho Mtakatifu, tunaomba ukapate kutusaidia katika udhaifu wowote unaoonekana ndani yetu, katika udhaifu wowote unaoonekana katika maisha yetu. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Tusaidie Roho Mtakatifu, kama jinsi Paulo alivyosema, nasi Baba tuacha mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu wetu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote. Tunahitaji uweza wako ukaonekane kwetu sasa katika yale madhaifu yote ambayo yaliyoonekana kwetu Bwana. Bwana Yesu, naomba ukaturehemu na ukatutakase kwa damu yako takatifu, ili tukapata kusimama sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ili Bwana, utakapo jicho lako linakukimbia kimbia huku na huku, linapokwenda kutafuta ni nani mwenye haki mbele Bwana. Wacha ikatuone watoto wako katika hema hii Bwana. Wacha ikatuone hata tunapokuwa katika kazi zetu. Wacha ikatuone hata tunapokuwa kwenye vitanda vyetu tukiwa tumelala. Wacha ikatuone Bwana tutakapokuwa katika kazi zetu. Wacha ikatuone tutakapokuwa katika miendo yetu tunapotembea. Bwana Yesu, tunaomba ukatusaidie kwa uwezo wako wa pekee na wa ajabu. Tunatamani kusimama katika haki yako, lakini hatuwezi kwa akili zetu. Hatuwezi, maana miili yetu ni dhaifu. Hatuwezi Bwana, lakini Roho Mtakatifu unaweza kutusaidia, na ndio sababu uko pamoja nasi, ndio sababu uliachiliwa ili ukae pamoja nasi, ili katika yale ambayo tusiyoyaweza wewe ukatuwezeshe kuweza kuyafanya, ukabebe yale ambayo yametushinda sisi ukatusaidie. Tunakukabidhi sasa maisha yetu, Roho Mtakatifu, tuwezeshe kutembea. Ni wewe ndio utakayetushika na kutufikisha katika lango lile, ni wewe ndio utakayetuongoza safarini hata ukatufikishe. Neema yako Bwana Yesu ikitutosha katika safari hii. Twatamani kutembea katika haki yako na katika haki yako Bwana, ili utakapokuja kuhukumu siri za wanadamu, haki yako itakapokuwa kwetu, utaikuta mioyo yetu ikiwa imekaa tayari kwa ajili yako, ikiwa haibebi hatia yoyote mbele zako. Naomba Bwana Yesu ukatusaidie, ukatusaidie kama jinsi ulivyosema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na unabeba ugonjwa wa mauti, unabeba ugonjwa wa kufisha. Wacha mioyo yetu Bwana ukaigange siku ya leo, iondokane na mauti, iondokane na udanganyifu, iondokane na kila aina ya uovu ambao unafichika kule ndani. Lakini Bwana, ninaomba katika chemba za mioyo yetu Bwana, mkono wako usioshindwa, mkono wako unaopenya, mkono wako unaofungua, ukapenye na kuweza kufungua kila kifungo kilichokaa katika mioyo yetu. Chochote kilichohifadhiwa kule ndani kikiwa kinasubiri ambapo kitakuja kuonekana katika siri. Bwana Yesu, katika zile dhambi za kutokutenda, zile dhambi za mawazo zinazokaaga na kujificha katika mioyo, Baba yangu na Mungu wangu, hizo tunaomba neema yako itutoshe jioni ya leo, ili ukaikague mioyo yetu na ukatupe kukaa katika haki yako. Huo ugonjwa wa mauti usionekane katika mioyo yetu, usionekane katika moyo wangu, usionekane katika mioyo yetu. Damu yako acha ikapenye na kuweza kusafisha, ili mioyo yetu ikatembee katika haki yako. Hata siku hiyo Bwana, siku hiyo Bwana, siku hiyo Bwana, siku hiyo Bwana, moyo wangu uwe tayari kwa ajili yako Bwana Yesu. Utakaposema njoo, na mimi nikaseme njoo. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa Bwana mkono wako ulio hodari umepenya, umekagua, umepenya, umekagua, umepenya, umekagua, umesafisha, umetakasa, umetengeneza, umehuisha, umerekebisha, umesawazisha palipoparuzika, katika jina lako Kristo Yesu. Twajiweka wakfu mikononi mwako kwa neema yako Bwana, na ikatutosha. Asante Mungu wangu kwa kuwa unaweza kutupa neema ya kuweza kutembea juu ya sheria. Sheria ilikuwepo kama Torati wakati ule wa Musa. Na Bwana, kwa sababu ulijua kabisa kwamba mwanadamu hawezi kutembea na sheria, na ndiyo maana Bwana ulituletea neema ili utuweke kuwa huru. Hata katika hali za kibinadamu sheria zimewekwa katika nchi, lakini ndio maana na jela zipo, kwa sababu watu wanashindwa kutembea katika sheria. Lakini Bwana unaweza kutusaidia kwa sababu ni wewe uliyetupa neema ya kukaa katika wokovu huu. Basi tujalie neema ya kutembea juu ya sheria yako, sheria iliyowekwa kwa ajili ya wakosaji. Sheria hiyo Baba, tunaomba tupe kuvuka mipaka ya sheria na tukakae katika neema ambayo inatuingiza katika utukufu wako na kudumu mahali hapo. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Katika jina lako Kristo tunaomba siku hii ya leo ukatutoe katika hatua tulio nayo, ukatuingize katika hatua nyingine. Kila mmoja ambaye anayekuja mahali hapa siku ya leo, anapotoka mahali hapa Bwana, atoke akiwa amevuka katika ile hatua aliyoingia nayo, bali Mungu, Bwana Mungu upate kumuingiza katika hatua nyingine. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Sasa tutakwenda kuomba kwa ajili ya Prayer Summit. Hiyo tarehe 5 mpaka 11. Graduation ikiweka hapo ndani tarehe 10. Tuombe kwa ajili ya mahudhurio, tuombe kwa ajili ya uhitaji. Vitu vingi vinahitajika na uwepo wake pia unahitajika. Omba kwa ajili ya walimu watakaofundisha, omba kwa ajili ya neno, omba Bwana atupe neno ambalo litatuvusha mwaka huu lituingize katika mwaka mwingine. Pia omba kwa ajili ya safari za wale ambao watakuwa wanakuja kutoka mbali.
Watakaosafiri na treni, sio watakaosafiri na mabasi. Omba kwa ajili ya usafiri. Maanake shetani huanza kuweka mitego yake mapema, na sisi kila siku ni vyema tukaitengua. Kwa hiyo omba kwa ajili ya safari. Kwa hiyo prayer summit iweke kwenye mikono ya Mungu, na yale ambayo unaweza kudai dai pia kwa ajili ya haki yetu kama watoto wa Mungu katika prayer summit hii. Tunahitaji kula, tunahitaji kukaa kwenye uwepo wake. Hiyo ni haki yetu. Kwa hiyo umwambie Mungu hilo. Na pia zuia kila mamlaka ya adui shetani isitende kazi wakati wa hali ya hewa. Idhibiti hali ya hewa, kwa sababu shetani anaweza akaleta mvua na kadhalika na kadhalika, lakini tunao hiyo mamlaka ya kuzuia mvua, na pia tunao nafasi ya kumsihi Bwana hata kama ni majira yake akayasimamisha. Si alisimamisha wakati wa Joshua, alisimamisha wakati wa Elia, basi na pia anaweza kusimamisha pia wakati wetu, kwamba kwa ratiba yake tumwambie kwa hiyo wiki moja atupe neema ya kukaa katika utulivu pasipo na hali ya hewa mbaya ya mvua wala nini. Na pia tuombe sasa kwa ajili pia ya huduma, tuombe kwa ajili ya makanisa, yaani watakatifu wa Mungu na watumishi wa Mungu katika ulimwengu mzima kwa ajili ya kazi yake. Kuna hali ya kukata tamaa ya watumishi, kuna hali ya udanganyifu, kuna hali kubwa sana ya upotofu inayoendelea sasa hivi, ni kubwa kupita maelezo na ni mbaya. Sina muda wa kuelezea, siku nitapata nafasi nitasema, nitaingia ndani nieleze, lakini omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kuna hali ya kukata tamaa katika kazi ya Mungu, na kuna hali ambayo watumishi wengi sana wanapelekwa pembeni na kuiacha njia. Kwa hiyo omba kwa ajili ya hiyo, na omba pia kwa ajili ya wenye dhambi waweze kuokolewa. Tunahitaji watu waokolewe ili Bwana aweze kujichukulia utukufu. Baba, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya prayer summit ambayo tunaiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba mkono wako ulio hodari Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Tunaisogeza kila itwapo leo mbele zako, kwa sababu Baba tunahitaji kukaa mbele zako kwa utulivu wakati huu. Na ndiyo maana hatuachi kunyamaza, hatuachi kuleta sauti zetu kila siku tunapaza mbele zako Mfalme. Kila wakati tunapaza sauti zetu tukikumbuka hizo siku saba tunazikumbuka kila itwapo leo, kwa sababu tunahitaji kukaa miguuni pako katika hizo siku zote saba, ili Bwana ukapata kujiachilia mikononi mwetu. Nasi tunaikabidhi hizo siku zote mikononi mwako. Tunaomba Mfalme wa amani, yale ambayo ulikusudia kwa ajili yetu katika kipindi chote hichi ambacho unakuja kutuingiza katika kilele cha kutuvusha katika mwaka huu na kutuingiza katika mwaka ujao, tunakabidhi mikononi mwako tukiomba Bwana uweza wako usioshindwa ukapate kuonekana kwa utukufu wako Baba, udhihirisho wako ukapate kuonekana. Baba yangu na Mungu wangu, tunaomba kwa ajili ya mahubiri, tunaomba Mfalme wa amani, watu wako Bwana, wale ambao uliowakusudia Mfalme wa amani, waje wakapokee wakasikie kutoka kwako Baba, ukafungue njia zao, ukafungue kila kifungo ambacho kinawafungia, iwe ni shughuli za kazi, iwe ni shughuli za ruhusa kwa waume zao, iwe ni shughuli za ruhusa katika kazi zao, iwe ni fedha kwa ajili ya nauli. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni mpaji, onekana na ukabidhi Bwana, ukatende katika maisha yao. Onekana Bwana, kila mmoja ukapate kumpa mwenye shauku ya kutaka kuja katika semina hiyo. Baba, ninaomba ukafungue milango ya fedha kwa uwezo wako wa pekee na wa ajabu. Ninaomba Mfalme wa amani, kila ambaye mwenye uhitaji, fungua milango, kama ni kwenye biashara yake, fungua milango, kama ni kwenye kazi, fungua milango Bwana, ukapate kuwapa, kama ni katika kupewa kama zawadi, fungua milango Bwana, ili kila ambaye Bwana umemkusudia na kila mwenye shauku ya kuweza kuja katika semina akapate kufunguliwa njia na akaweze kufika. Bwana Yesu, tunakabidhi hizo siku saba mikononi mwako, zikawe ni siku za kelele za shangwe kwa watoto wako ambao Bwana unakwenda kuwavusha from this level to another level. Ninaomba neema yako Baba ikapate kuonekana katika utukufu ambao unaokwenda kutuingiza Bwana. Ninaomba eneo hili Bwana, kama jinsi ambavyo ulivyofurika katika ibada ile, hata makuhani wakashindwa kufanya kazi yao, wakati ambapo sifa zilipokuwa zinaendelea, wakati ibada kuabudu ilipokuwa inaendelea, Baba ukaonekane na kufurika mahali hapa, ukaonekane na kutenda mahali hapa. Kila atakaye kanyaga katika semina hiyo, Bwana ukajidhihirisha katika mikono yake. Atakaye kuja amebeba mizigo kilo elfu na elfu na elfu, Bwana aondoke mahali hapa akiwa hana hata nusu kilo, hana hata robo kilo ya mzigo. Kila mmoja Bwana ukapate kumsimamisha na kumuimarisha. Kila mmoja Bwana ukapate kufungua vifungo vyake. Kila mmoja Bwana ukapate kuwasimamisha Bwana na kuweza kuwatengeneza mfalme wa amani. Kila mmoja ukapate kuburudisha moyo wake Bwana. Kila mmoja Baba ukapate kutua ile mizigo yote ambayo ilikuwa inawalemea ndani ya mioyo. Kama ulivyosema, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunakabidhi prayer summit hii ya mikononi mwako Bwana. Ninaomba kama Tunahitaji chakula cha mwilini pia kula. Tunaomba Bwana ukajitukuze katika hilo. Tupe wapishi wazuri wa kuweza kupika. Tuomba fedha kwa ajili ya chakula, kununua vyakula. Tunaomba pia hali ya usalama katika matumbo yetu, katika vyakula tutakavyokula, kwa uweza wako wa pekee. Watu wale na wasaze kama walivyotoa sadaka wakati wa Hezekia, watu wako walitoa, wakatoa, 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 wakatoa mpaka ghala zikajaa, na ikawe hivyo katika prayer summit hii. Baba, ninaomba ukafungulie ule mfereji wako, fungulie ule mfereji wako Mfalme, ukajidhihirisha na kujithibitisha mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, unaweza Bwana. Nimekuthibitisha, nimekushuhudia katika mambo mengi, ninajua hata na hili pia Bwana unakwenda kuonekana kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu. Ninaomba mfalme wa amani, kila mmoja ambaye mfalme wa amani umemkusudia kuweza kupokea neno lako kutoka mahali hapa, fungua moyo wake kuanzia sasa, weka shauku ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunakabidhi pia hali ya hewa mikononi mwako. Tunaomba mfalme wa amani, kama ni majira yako ya mvua, sisi ni wanadamu, hatuwezi kupingana na majira yako, lakini bado tunaweza kuja kwako Bwana, kwa sababu ulisema nani yule amwendeaye babake kwenda kumuomba mkate alafu akapewa jiwe? Nani yule anayekwenda kwa babake akaenda akaomba chakula alafu kisha asipewe? Leo sisi tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba hali ya hewa iwe ni nzuri, haiwe ni majira yako Bwana, bado ukatutazame sisi tunapokuwa katika kukaa mbele zako. Naomba Bwana ukatupe hali ya hewa iliyo nzuri. Unaweza pia kusimamisha, ni wewe uliyesimamisha jua wakati wa Joshua, ni wewe uliyesimamisha mvua wakati wa Elia, na unaweza pia kusimamisha mvua wakati wa prayer summit. Na ikaandikwa kwenye kitabu cha historia ya mbingu ya kwamba prayer summit ya 2022 ilisimamisha mvua kwa ajili ya watoto wangu. Mungu wangu na Baba yangu, unaweza kufanya hilo, na kwa uweza wako, kwa mamlaka yako, kwa upendo wako ulio nao, na kwa kile ambacho Mungu unataka kukifanya kwa watoto wako, ninajua unaweza kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uinuliwe, uinuliwe kwa uweza wako wa pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, prayer summit tunaiweka wakfu tukiifunika kwa damu yako takatifu. Tunakabidhi hata graduation mikononi mwako tarehe 10 siku ya Jumamosi. Ninaomba iwe hiyo ni siku ya utukufu, siku iliyojaa uwezo, siku ambayo mamlaka yako ya kimbingu ishuke na kuweza kutenda kazi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wakati watoto wako watakapokuwa unawaweka wakfu wewe mwenyewe, wakati utakapokuwa unawawekea mikono wewe mwenyewe, wingu lako Bwana likaonekane na kushuka, uweza wako Bwana ukapata kuonekana, watoto wako wakathibitike, mfalme wa amani siku hiyo, mkono wako Baba ukaonekane Bwana, ukitenda, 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 ukitenda na kuwahamisha kutoka first level na kuwaingiza kwenye level nyingine. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuwa ni Mungu usiyeshindwa. Kwa uweza wako wa pekee tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Niko mbele zako Mfalme, nakabidhi huduma yako chini ya mkono wako ulio hodari. Ninakabidhi Apostolic Mission Church mikononi mwako. Ninakabidhi na Oak Mission Ministry mikononi mwako. Nakabidhi na huduma zingine zote mikononi mwako. Makanisa yote ambayo Bwana wanalitia jina lako. Nakabidhi watendakazi wako na watumishi wako wote katika ulimwengu mzima Bwana. Ninaomba ukapate kuwainua, naomba ukapate kuwapigania watumishi wako katika uhitaji wao walio nao Mfalme. Tutetee na kutupigania. Yuko ambaye anayelia kuhusu school fee leo, yuko ambaye anayelia kwa ajili ya kodi leo, yuko ambaye anayelia kwa ajili ya chakula leo. Lakini Bwana wewe ndio mpaji wetu. Tunaomba Mfalme, kama ulivyosema Walawi hawana fungu katika Israeli, tunaomba mkono wako ukapate kuonekana, mkono wako ukapate kudhihirika kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu. Naomba Bwana, fungua njia zako Baba kwa ajili ya watumishi wako. Onekana Baba, onekana Baba. Waliokata tamaa naomba ukapate kuwasimamisha, waliokata tamaa ukawarejeshe tena, kwa mkono wako ukawashike tena, katika jina lako Kristo Yesu. Kwa uweza wako wa pekee na kabidhi na kanisa lako chini ya mkono wako ulio hodari. Baba yangu na Mungu wangu, wanaotetereka, wanaoyumba, wanaoanguka, Baba ukawainue na kuwasimamisha. Walioghafilika, walioghadhabika, ninaomba Bwana ukapate kuwatetea, ninaomba Bwana ukapate kuwafungua nafsi zao na kuweza kuwaelekeza katika njia iliyo sahihi. Fahamu zao ukapate kuzishika kwa mkono wako na kuwaelekeza katika njia iliyo sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba neema yako Baba ikapate kutosha kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, ninakabidhi sasa wenye dhambi wote mikononi mwako. Ninaomba mfalme wa amani, hilo ndio kusudi ambalo lilikuleta hapa duniani. Nami nawaweka wakfu sasa watu wako wote, uumbaji wako ambaye hawajakujua katika ulimwengu mzima, katika njia moja ama nyingine, wape neema ya kukutana na neema yako, wape neema ya kukutana na neema yako Bwana, ili wokovu uweze kuwafikiria, iwe ni kwa njia gani sijui, ni barabarani sijui, ni nyumbani, ni hotelini sijui, lakini Bwana ninajua kwamba unaweza, ninajua kwamba unaweza, unaweza Bwana, kila nafsi ambaye haijakujua, naomba ukamtengenezee njia ya kukujua, ukamtengenezee njia ya kukujua. Ninaomba Baba ukafungue milango Baba, ili waweze kuokolewa na waweze kufika katika hema zako kokote pale walipo Bwana. Waelekeze Roho Mtakatifu, waelekeze njia waweze kufika katika hema yako, wafike katika nyumba yako, wafike katika mahali ambapo Bwana watakutana na kweli yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa kuwa ni mwema, asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Tuweke darasa la mwezi huu, kesho kutwa tunaingia darasani tarehe 17 mpaka tarehe 21. Tuweke mbele za Mungu, ombee wanafunzi, kila mmoja asiugue hata mmoja, waweze kuja darasani, waweze kuhudhuria, kusiwepo na excuse, yani samahani yoyote ikamfanya mtu akashindwa kuingia darasani. Kwa hiyo tupangue ratiba za shetani katika vizuizi vyote ambavyo anaweka mbele ya watu, kwa wanafunzi kusiwepo na kizuizi cha kimoja, kila mmoja afike akiwa na afya njema. Na tuombe pia sasa kwa ajili ya familia zetu, na tuombe pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, alafu mwisho tutamshukuru Mungu. Baba, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Tunakabidhi sasa darasa lako mikononi mwako. Ni wewe uliagiza kwamba watendakazi wako waweze kupewa elimu, wafundishwe katika ile elimu yako ya kimbingu. Nami Baba nimesimama katika nafasi hiyo, Mfalme. Tazama tarehe 17 tunaingia darasani tena, tunaingia kwa ajili ya kujifunza. Baba yangu na Mungu wangu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ninaomba neema yako kwa ajili ya wanafunzi. Naomba Baba ukapate kuwainua. Naomba Baba ukawape afya. Naomba Baba ukakutane nao pia katika upungufu wote walio nao. Naomba Baba ukapate kuwaimarisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chochote kile ambacho kinaingilia kati, mipango yote ambayo shetani amebeba kwa ajili yao, mashambulizi yote ambayo shetani ameelekeza kwa ajili yao, na pingana nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na vunja hizo mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, tuko mbele zako kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu. Ninaomba Baba, tarehe 17 ikifika, afya ya kila mwanafunzi katika wanafunzi wote 16 wote wawe na afya njema. Kila mwanafunzi, kama kuna magonjwa yanayowanyemelea, kama kuna roho zozote zinazowanyemelea, kama kuna kitu chochote ambacho shetani ameweka mbele yao kama vizuizi, tunavipangua vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunapenya katika njia zao za rohoni, tunapenya katika njia zao za maisha, tunapingana na kila mamlaka ya adui, kila kazi ambayo shetani ameiweka mbele yao kwa ajili ya kuwazuilia, tunafunga hiyo mlango, tunafunga hiyo milango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na tunafungua mlango wa kuwawezesha wao kufika katika darasa wakapokea elimu ya kimungu tayari kuandaa kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina lako Kristo Yesu ninawakabidhi wanafunzi wako wote tarehe 17 hadi tarehe 21, afya zao zikapate kuwa salama. Kuanzia sasa tunazishikilia afya zao, tunashikilia maisha yao. Tunaomba Bwana ukawatunze katika mbawa zako, tunaomba Bwana ukawahifadhi katika mbawa zako, ukawahifadhi Bwana, ukawasimamisha na kuwaimarisha, na pia fahamu zao ukazifungue Baba kwa ajili ya kuja kusema nao. Unapoweka elimu yako ndani yao, fahamu zao zikaweze kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila pingamizi na kila kizibo ambacho shetani ameweka katika fahamu zao tunakizibua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, naweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako Bwana ikapate kutosha kwako. Asante Baba kwa ajili ya familia zetu. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako tunaomba neema yako ikatosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu hapa kuombea familia, wacha nitaongoza haya maombi, nitakuwa nasema na nyinyi mnafuatilia, alafu baadaye uombe peke yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako kwa ajili ya familia yangu. Ninaisogeza familia yangu mikononi mwako. Unatujua vyema. Katika familia yangu wako ambaye hawakujui. Katika familia yangu wako ambaye wanakudharau. Katika familia yangu wako ambaye wamekukataa. Katika familia yangu wako ambao wanatenda dhambi. Leo hii Bwana, ninawasogeza katika madhabahu yako takatifu, maana unawajua. Ninaomba Mfalme, kwa maombi haya kila mmoja ukamfinyange jioni ya leo, ukakutana na maisha yake, ukakutana na fahamu zake, ukapindue fahamu zake, ukapindue akili zake, zikakugeukie wewe. Bwana Yesu, ninakabidhi familia yangu mikononi mwako. Katika familia yangu kuna magonjwa, kuna shida, kuna dhiki, Kuna kupungukiwa, kuna adha. Bwana Yesu, ninaomba katika vyote hivyo na vile ambavyo sijavitaja, Bwana unavijua. Ninaomba Bwana ukatuepushie, ukatuondolee taabu zote hizi katika familia yangu. Wenye uhitaji katika familia yangu, Bwana ukakutane nao. Waliopungukiwa katika uhitaji wa chakula, wa kazi, kwenye ndoa, kwenye mahitaji ya wai yoyote ya kimaisha, Bwana wewe ndio mpaji wetu, nami nawakabidhi familia yangu yote mikononi mwako. Kwenye elimu pia nakabidhi familia yangu ambao wanaosoma na waweka mikononi mwako. Naomba Bwana ukafungue fahamu zao, akili zao, wakapate kufaulu na wakapate kuwa watu wakuu katika maisha yao. Neema yako Bwana ikatoshe katika familia yangu. Kila mmoja aliyekuwa amepungukiwa, Bwana ukamjaze. Wewe ndiye mpaji, na ninakusihi ukajifunue kwao kama Mungu uliye mpaji. Katika umaskini, Bwana ukajifunue kwao kama mpaji. Katika kupungukiwa, Bwana ukajifunue kwao kama mpaji. Bwana Yesu, ninawakabidhi familia yangu yote mikononi mwako. Naomba Bwana ukahusike nao na kila mmoja ukapate kumtetea na kumpigania. Sasa nenda sasa, wewe ndio unajua sasa yale matatizo yao na nini na nini na nini, yataje sasa wewe mwenyewe na ya kwako pia yanayokuhusu. Baba, asante kwa kweli mwema. Asante kwa ajili ya familia yangu. Nakabidhi watoto wangu mikononi mwako, nakabidhi ndugu zangu mikononi mwako, nakabidhi jamii ambayo inayonizunguka mikononi mwako. Ninao ndugu wa kiroho, ninao ndugu ambao nimekaa nao kama jamii, ambao ni wengine ni wapangaji wangu, wengine ni majirani zangu, wengine ni ndugu zangu ambao wa karibu. Bwana Yesu, naweka wakfu mikononi mwako. Tazama, wapo ambao hawajakujua, wanakuhitaji Bwana, lakini ukiangalia hawajakutaka, wamekukataa. Ila Bwana, kwa sababu msamaha wako bado upo, kwa sababu neema yako bado ipo, ninaomba kwa sauti hii Bwana, ukawaokoe, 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 ukawaokoe. Pitisha neema yako mahali walipo, mahali popote walipo. Ninatuma malaika saa hii wakawafuatilie, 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 wakawafuatilie na kuweza kuhuisha nafsi zao na kuweza kuwasogeza katika neema hii ya wokovu Bwana, wakapate kuokoka. Mungu wangu na Baba yangu, katika uhitaji ambaye Bwana ndugu zangu wako katika uhitaji, kuna wenye uhitaji wa fedha, kwenye uhitaji wa kazi, kwenye uhitaji wa watoto, kwenye uhitaji wa waume, kwenye kuhitaji wake zao, kwenye kuhitaji watoto wanahitaji pia elimu, mapungufu ni mengi, lakini Bwana wewe ndiyo ambaye unayetosheleza. Hivyo basi nakabidhi watoto wangu mikononi mwako, nakabidhi hata na wajukuu zangu mikononi mwako. Tazama hata katika shule zao wanazosoma, naomba ukawape kuwa vichwa na wala sio mkia. Uliniahidi hilo kwamba watoto wangu watakuwa vichwa na sio mkia, na wacha ikatembee katika uzao wao wote, kama jinsi ambavyo umesema katika tumbo langu, basi na kila aliyetoka katika tumbo langu hili Baba akawe kichwa na wala sio mkia, na aliyetoka katika tumbo la yule aliyetoka katika tumbo langu, aliyetoka katika kiuno cha yule aliyetoka katika tumbo langu, Bwana asiwe mkia bali awe kichwa, na atakayetoka katika tumbo la yule aliyetoka katika tumbo la aliyetoka katika tumbo langu, Bwana Yesu ninaomba pia nao wakapate kuwa vichwa, generation to generation. Ninaomba Bwana ukapate kuimarisha generation hii, ukapate kuimarisha ukoo huu, ukapate kuimarisha watoto wangu, ukawape neema ya kutokupungukiwa, ukawape neema ya kustawi, na zaidi ya yote neema ya wokovu, neema ya kurithi ufalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hata mmoja asipotee, hata mmoja asipotee. Ninaomba Bwana ile last minute grace, last minute grace, ninaomba kama ulivyompa yule mwizi asipotee hata mmoja, hata katika dakika ya mwisho bado Bwana unaweza kufanya kitu. Kama uliweza kufanya kwa yule mwizi msalabani, unaweza kufanya hata kwao. Ninaomba neema yako ikatoshe kwao katika jina lako Kristo Yesu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa unatenda, na ni katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mshukuru Mungu kwa maombi haya. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, twakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeyaleta mbele zako. Asante Baba kwa ajili ya yote tuliyoyaleta. Tumeomba kwa ajili ya Prayer Summit, tumeomba kwa ajili ya kanisa lako, tumeomba kwa ajili ya watumishi wako, tumeomba kwa ajili ya wenye dhambi, tumeomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, Tumeomba Baba pia kwa ajili ya familia zetu, tumeomba kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya watumishi wako wote na kanisa kwa ujumla. Baba, tunakushukuru kwa sababu yote Baba yamekuwa yetu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na sisi tunasimama katika neno lako hilo la Zaburi 91 mstari wa 4 sura ya 4 c ya kwamba uaminifu wako ni ngao katika maisha yetu, na ikafanyike kuwa hivyo. Uaminifu wako ukafanyike kuwa ngao ya kutulinda katika yale ambayo shetani amepanga kwa ajili ya uharibifu, ili Bwana tuweze kufikia yale ambayo Bwana umekusudia tuyafikie, na katika yale ambayo tumeyaleta katika madhabahu yako. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina lako Kristo Yesu tunayaweka wakfu yote mikononi mwako, tukisimama kinyume na visasi na mashambulizi ya yule mwovu adui shetani. Mungu wangu na Baba yangu, yule apingaye kila njia na kila mpaka ambaye amepinga ama ameweka kizuizi chake, Baba Mungu wangu na Baba yangu, tunakibomoa na tunaomba Bwana yote tuliyoomba yakawe yetu kwa jina lako Kristo Yesu. Ni katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae, baki ndio tumefikia mwisho. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwa na maombi haya na tumefika mwisho wa maombi.